Karibu tena. Kamati ya Bunge la Seneti kuhusu fedha za umma na uwekezaji inanuiwa kufikisha ombi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kumzuia gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kutetea kiti chake kwenye uchaguzi mkuu. Oparanya yumo matatani kwa kukataa kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuhusiana na matumizi ya fedha kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, Oparanya hakufika leo alivyoagizwa kama alivyofanya tangu achaguliwe mwaka wa 2013. Kamati ya Seneti inashuku hamna maelezo kamili kuhusu jinsi takriban shilingi bilioni 30 zimetumika katika kaunti ya Kakamega.
We decided also to call IEBC because this is a season when we are supposed to be cleared to stand for high offices, all of us. And one prime objective, if you refuse to be accountable to the people of Kenya, and particularly where funds is involved, whether one can still be allowed to be trusted to sit in a position of such authority.
The committee noted with concern that once again, Honorable Oparanya had failed to appear before the committee as requested, and consequently, the committee resolved to convene a consultative meeting of stakeholders to chart a way forward on how issues of governors who fail to account for public funds while in office should be addressed.
I was only being honest and clear that I had only been asked to step in for the CEO. And as a lawyer, had I had time to look at the letter, read the letter, perhaps I would have been able and be in a position to better advise this committee.
Constitutional and legal issues have been raised, and the matter has been consolidated with another matter concerning the governor of Meru County. And the cases consolidated have been heard and scheduled for judgment on the 21st of June of this year. I am therefore constrained.